Wife kampiga nitie kilo 2 hapa.
Baby, baby uko wapi?
Anawasha ngwele ngwele ngwele.
Kwa sehemu fulani. Wewe Manzese, bwana niletee kilo 2 ya
Niletee nyama. Ngwele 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 niletee. Alafu baadaye unakuta ni sawa mboga.
nimemisi bwana kula.
Yaani inawezekana sawa jamaa amesema anapeleka mboga nyumbani.
Jamaa sema anapeleka mboga.
Unakuta mboga yenyewe
Sasa baraza.
sina kupisha kweli.
Bwana huyu ni Dickson Waitu. Dickson Waitu kutoka Bukoba. Yeye ndio ameandika hivyo, asema bwana Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza kitu cha msingi kwa sababu kuna jirani wao, jirani yao wanafanya hivi.
Anafanya hivyo. Wapo wanafanya hivyo.
So sisi wako wengi sana. Mwingine akishakurupuka bwana saa 7 anawasha. Mimi nikiingia hapo, wengine wanajisifu, mimi nikiingia hapo nawasha tu. Uwe mimi si. Unakumbuka hata ile iliwahi kuvuja ile moja ile ya anasimamishwa na askari wa jeshi la polisi barabarani.
Ah, ndio.
Yule jamaa yuko na gari ile namba zinasoma nini, basi akairudisha nyuma kwanza, akaangalia masaiti kibati.
Kwa mbwembwe mpaka amshe zake.
Alafu kuna yule mwingine wanamkumbuka yule kwa kashapiga vyombo. Wewe bwana uko mzima, anaangalia namna hii yani. Watu wenzetu kwenye magazeti wino mzito.
Sasa bana, magazeti yameandika mengi, lakini miongoni mwa taarifa iliyopo kwenye Nipashe ni watu 7 wamekamatwa kwa madai ya kuiba mbolea, wamo polisi. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe umeiweka taarifa hii kwa ukubwa kabisa. Hii inatokea kule Songwe, ambapo ni jeshi la polisi mkoani Songwe linawashikilia watu 7 wakiwemo askari wawili kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa mifuko 534 ya mbolea aina ya urea yenye thamani ya shilingi milioni 45 na kitu na laki 4 na kitu chenyewe huko mbele. Sasa mbolea hiyo ni mali ya kampuni ya Ocean Network ya nchini Zambia, ilikuwa ikisafirishwa kwa njia ya reli kutoka Dar es Salaam kuelekea Zambia kabla ya kuibwa usiku wa Agosti 19 katika kijiji cha Nanyala wilayani Mbozi. Umeona eh?
Kwa hiyo bwana
Kwenye sakata hilo pia kuna askari wawili ambao walikuwa wakisindikiza ile treni. Wanatajwa pia kwamba na wenyewe walikuwa wakijua mchongo mzima.
askari wasiokuwa waaminifu.
Walikuwa wakijua mchongo mzima wa kuiba mbolea.
Bwana, unajua kila mtu kwenye hizi kada zetu hizi, kila sehemu kuna watu sio waaminifu.
Kweli, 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 kweli.
Umeelewa? Yaani kwa waandishi wa habari kuna watu sio waaminifu. Kwenye afya kuna watu sio waaminifu kama ambavyo tumeona lile ambalo limetokea. Kuna moja ya yule muuguzi sijui daktari akataka kukunja hela, rushwa, umeona eh?
Chukua kunja hela
Kwa hiyo na wenyewe kwenye askari sasa kuna kada ukizisikia kidogo zinaleta ukakasi.
kila mahali na unashtua kwa sababu ndo zinategemewa zibaini wengine wasio waaminifu.
Umeona sasa, huo ni ukweli.
Sasa ukisikia yenyewe sasa haiwi waaminifu, unasema sasa kama sasa hii
Unasema inakuwaje tena? Of course watu wanasema sometimes haya mambo yanatokea ndani. Kila mtu ana nini ile, ana tabia yake ya kawizi hivi. Ila ukiipa kipaumbele chuma hii hapa tunaishuhudia. Ila kuna kada hazipaswi kusikika kwenye makosa ya namna hii ya kihalifu.
kwenye uhalifu, kwa sababu wao ndo wasimamizi wa sheria.
Wao ndio wamepewa dhamana kwamba bwana wewe, kila mtu atakiwa kufuata sheria.
Kila mtu anatakiwa kufuata sheria na kutokuwa mhalifu, lakini kuna kada unashtuka ukisikia askari, tukio la uhalifu askari kahusika, unasema jamani, yani amehusikaje tena sasa?
Ndio. Yani mdomo unakuwa mgumu. Ndo hapo sasa anakuja yule mwizi wa kule anasema, polisi wenyewe anaiba, sembuse mimi, umeona?
Ndio.
Lakini kwa sababu gani? Kuna kada ukizisikia wanafanya makosa kama haya unashtuka mtu. Na hilo wala rafiki zetu wa jeshi la polisi wasione wanakuwaje na
Na huwa wanakiri kwamba ni kweli kwamba kuna watu ambao sio waaminifu, kuna askari ambao sio waaminifu.
Na mimi nilichokipenda zaidi wamekuwa wazi. Kwa sababu hiyo kutoka mbele ya mjomba, kwa mfano mimi hapa nitoke mbele ya umati sasa natoa taarifa.
Ndio.
Mwanahabari naotangaza naye.
Ndio.
Kidogo wewe mwenyewe mdomo unaona mzito, lakini wamekuwa wawazi, wanatoa taarifa na ni kweli bwana, uchunguzi umebaini hivi na hivi, uchunguzi unaendelea zaidi. Mambo kama hivyo bwana, kwa ushahidi.
Hiyo ni taarifa kutokea kwenye Nipashe. Taarifa nyingine kwenye Nipashe pia wapo na ripoti maalumu ikieleza maboma ya zahanati yatelekezwa miaka 8. Hii ni ripoti maalum kabisa, nenda kaisome kwenye ukurasa wa 5 wa Nipashe. Hii ni ripoti kutokea kule Shinyanga, ambapo wanasema ipo zahanati ambapo maboma yake yametelekezwa kwa miaka 8.
Watu wameiacha.
Anasema yameachwa kama magofu kwa zaidi ya miaka 8 na kuwa chanzo cha mateso kwa wananchi, hasa wajawazito.
Ukipita kwenye Nipashe kwenye ukurasa wa mbele kabisa wameweka picha.
Hasa walitengeneza nini?
Wameweka picha hapa. Sasa kikwazo ni nini? Kasome uweze kufahamu. Lakini miaka 8 yapo tu. Imesema yale majengo ambayo imefikia ishatoka kwenye msingi, imepanda, imefikia madirisha, lakini pale juu hapajafungwa. Majengo yametulia vile vile.
Yaani maisha wapi?
Unaona? Yaani imetulia hapa yani. Imeishia hapa yani.
Na kwenye ujenzi mzee, sisi uliojenga tunajua.
Yaani hapa ndio jengo limeanza kuongea Kiingereza, hapa ndio limeishia.
Hiyo hapo mjomba.
Jengo limeanza kuongea Kiingereza limeishia hapa hapa.
Mzigo ukifikaga pale juu pale.
Imeishia hapa.
Pale kuna mbao, kuna kupiga linta hapo kati hapo kaka zegezege nini.
Ni hatari sana mjomba hiyo.
Ile kama unavyoianza chini unajua pale.
Ndio nasema ndio jengo linaanza kuongea Kiingereza.
Lugha zinapanda pale. Pale ndio muda ambao unaweza kutofautiana wewe na engineer wako. Akipiga simu upokei.
Ukisikia gypsum. Jengo linaanza kusema gypsum.
Ukija kupokea mwambia niko mbali sana, hamna shida.
Niko au kuwa mbali. Sema tu mambo
Mjomba ushawahi kupiga simu.
jengo lishaanza kuongea Kiingereza hiyo.
Yaani umesikia mjomba, ushawahi kupiga simu. Yaani wewe mwenyewe hauna namna.
Kweli.
Unaiona hiyo, hapo tayari watu washamaliza mzigo huko site. Anyway, bwana tusizungumze sana bwana.
Sawa bana, magazeti mengine kwenye Nipashe, kabla sijazungumza siasa mjomba, wacha tuangalie yanayojiri kwenye maeneo mengine huko bana.
Tuanze tu mengine. Ya siasa kwanza.
Wizi wa mita za maji waacha vilio kila kona Dar es Salaam.
Hey! Hapa Dar es Salaam.
Wana watu wanang'oa mita za maji, wazi zipo nje zile.
Bana. Wanapeleka wapi?
Watu wanakwapua.
Mimi siku moja nilihoji. Siku moja nilihoji ujue. Kwa mfano kuna sehemu kulikuwa na soko.
Kwa kuna sehemu kuna soko. Itakuwa kuna sehemu kuna soko.
So wanapeleka wapi hawa?
Au vyuma chakavu.
Vyuma chakavu vile, vina uchakaa vile.
Mbona vidogo, mbona vile vidogo sana vile.
Ndio maana nakuuliza wapi?
Chuma gani kile cha kwenda kuuza?
Chuma kutoka hapa na hapa kwanza kile kidogo.
Utakusanya vingapi upate?
Afu mimi niliwahi kuuliza mjomba. Kwani zikae nje? Sio tuweke ndani? Kwa mfano kama kule kwetu, umeona ukipita.
Zingie ndani zile.
Yaani kila mtu yuko ndani ya fence yake. Kila mtu.
Lakini zinapangwa nje.
Zile ziko nje zote, yani ukipita.
Zile nadhani lengo la nje ni hata wao wakija wasikusumbue.
Wasome tu. Sasa bora tupigie ka kwenye geti.
Wakati mwingine wewe haupo. Wakati mwingine sasa umefunga, wakati mwingine unawakimbia.
Zile mjomba zetu, yani kwetu pale mtu akipita anasomba kuanzia huku mpaka mwisho huko.
Wakati mwingine unawakimbia, kwa hiyo inabidi waziweke nje ili wakija wazisome wenyewe tu. Sasa madhara yake wimbi la wizi wa mita za koki na koki za maji limezidi kuwa kero likiathiri upatikanaji wa huduma kwa mamia ya wananchi na kusababisha upotevu mkubwa wa mapato kwa mamlaka za maji Dar es Salaam na nchini kote.
Tukiweka ndani kwa ndio haya. Niliona siku moja mimi bwana natoka tu getini namkuta mtu uko kwenye ile mitaa.
Unafanya nini?
Wewe bwana vipi?
We nani kwanza?
Ehe, tukaanza kuhojiana. Oh bwana, mimi nilikuwa napita naona maji yanadondoka. Nataka mimi fundi bomba. Fundi bomba wapi shehe? Kuna koki zake. Unajua mimi nikamwambia sikiliza bwana, hapo ondoke. Nikatoa taarifa pale kwa rafiki zangu. So ujue mimi ninapokaa na darasa karibu sana. Au piga simu pale dakika 5 tu watu hawa hapa. Bwana njoeni bwana, nakuaje mbona mimi sielewi? Bwana huyu mtu wetu huyu bwana na nini? Kwa sababu taarifa alokuja.
Tutawapiga.
Lakini ikiwezekana pia watembee na kitambulisho tuwajue.
Kuna siku tutawapiga.
Maana inawezekana mtu anakuja bwana wewe mimi fundi, una kithibitisho gani? Hatutembee. Kaambia bwana acha mambo yako bwana. Kwa hiyo hizi mambo zinatokea tuziangalie pia bwana. Sasa wapeleka wapi?
Napeleka wapi? Tuanze kutafuta soko la sasa. Kuna sehemu kuna soko.
Inabidi tutafute soko kwanza liko wapi? Tukilipata soko
Ukiona kitu kinahitajika sana na wezi, jua kuna sehemu amejua kinauzwa.
kwa sababu
Kuna sehemu wanapeleka.
ukiona kuna kitu fulani kinachukuliwa sana, ulizia bei yake huko kwenye kukiuza.
Kweli.
Utagundua kwa sababu kuna wakati walikuwa wanaiba vikombe vile vya nani, vya nguzo vile, kwa wanachukua vile.
Ndio.
Sasa wamepigwa pigwa shoti kule, unaona kidogo wamehamia kwenye maji.
Wameacha. Tutategeshea shoti ya maji.
Tuone namna rafiki zetu wa nani.
Bwana, serikali imetaja chanzo cha kuchelewa mwendo kasi Mbagala.
Baada ya nani ile?
Unajua ilitakiwa ianze lakini ikashindwa kuanza, kwa kuna kelele nyingi. Serikali inasema bana, ule mfumo wa kukatisha tiketi bado haujakamilika.
Wa wapi sasa?
Mbagala kule. Mwendo kasi ya Mbagala mipya ile ya rangi mpya ile.
Kuna picha moja imezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii mjomba. Inaonyesha Hizo mpya mtu uko nyuma kule.
Anachokonoa.
Niliona wapi ile?
Niliona.
Uliona? Sasa unasema Tanzania mbona tupendi vitu vyetu sisi? Yaani mtu anashare picha kabisa na anacheka. Oh, hizi mpya sio nini? Sasa kuna Wachina fulani kama wameingia nyuma ile ya ile nani wanatengeneza.
Ndio. Labda kwa wanafanya tu nani utaratibu wa kawaida.
Sasa kumbe wanaweka maintenance za kawaida kabisa, baada ya kutembea wanaangalia inaendaje.
Kawaida.
Lakini ndio maana mtu hajaweka sauti ile video. Ameweka picha ili bwana chini.
Hajaweka.
Kwa hiyo sababu ya kuchelewa ni
Wanasema mfumo wa ukataji tiketi bado haujakamilika. Kwa hiyo tuchukue hiyo.
huku.
Kae na hiyo sisi. Huyo ni kauli ya msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Ambapo alisema huduma hiyo haikuanza juzi ilivyotarajiwa kwa kuwa mfumo uliotumika kukatisha tiketi katika awamu ya kwanza ya mradi huo ulisababisha changamoto na kufanya usafiri huo kugeuka kuwa kero.
Lakini huo ndio ile
Unajua sasa hivi ambayo tunaitumia hii huku ni kuchana, mambo ya kuchana.
ya huku kadi tu Huku kuchana hivi. Huku ni mwendo wa kadi.
Huku ni kadi sasa hivi. Lakini zamani kuna kipindi kama ilizingua tukachana chana, baadaye kadi ndo.
Ile cha
Kwa amesema ili isije ikasumbua Mbagala, lazima kila kitu kikamilike.
Kwa hiyo Mbagala kule watakuwa wanatumia tiketi wenyewe. Sio kama huku ambako kwingine lazima. Unajua huku imefika sehemu mimi natembea na nani yawe kwenye simu.
Nadhani
Kwa sababu ilikuwa uwezi tena kununua. Wamebaki wanafunzi tu kuwa na hizo tiketi.
Uwezi.
Wengine wote ni electronic. Sasa ndio maana walivyosema, nilishtuka hapo wakati umeisoma walivyosema oh, sijui mfumo wa tiketi ulisumbua. Anasema tiketi gani?
Mfumo wa kukatisha tiketi.
Wakati wao ndo walikuwa wanatuhamasisha hapa. Fanyeni nini, sijui fanyeni nini, sijui kadi, sijui nini.
Na hapo anazungumzia anasema mzabuni wa mradi huo ndo anasafirisha mitambo ya kwa ajili ya mageti. Mageti janja. Unajua yale ya kukatisha tiketi za usafiri huo.
Ya kuskani.
Kwa hiyo ndio anakuja, kwa hiyo watu watulie. Sijui akasema mambo sijui ile video inahusika sijui ameanza kuchokonolewa, hapana.
Iko sawa. Hiyo mjomba basi.
Tunakemea roho za kuchokonoa mabasi mapya.
Jana tuliomba hapa na bwana nani? Samson Charles kuhusiana na mwendo kasi hiyo.
Kemea kabisa roho basi jipya lile. Sisi tunaamini pale ni dereva alikuwa anaangalia tu mifumo yake tu.
Alikuwa anaangalia bwana mifumo yake ya breki nini nini imekaa vizuri.
Sasa bana, tuangazie yanayoendelea kwenye siasa.
Unataka kwenda kwenye siasa eh?
Twende kwenye siasa mjomba. Bado siku 55. Twende tukachague viongozi.
Lakini sasa
Ndio. Kuna jambo lingine. Kuna jambo lingine.
Hamna. Sio ile nini nasikilizwa leo eh?
Leo bana ni ndo kwenye siasa huko. Leo ndo ile kesi ya Luhaga Mpina inaunguruma leo.
Inakwenda kusikilizwa, kwenda kunguruma.
Inaunguruma leo. Na tutapata majibu kwamba yumo hayumo.
Nini ni nini? Kipi ni kipi? Hivi chuma ikiwa fresh anarudi.
Ala.
Haina siku kwamba zimepita.
Ala.
Mzigo pap pap bwana.
Hapo hapo. Anaweza akaanzia kampeni hapo hapo nje ya mahakama.
Acha bana we bwana we bwana.
Kwamba nazindulia hapa hapa.
Mzigo unaanza pale.
Unaanza bwana. Kwa chama cha ACT Wazalendo kimetoa taarifa jana, niliona pia kiwatangazia wanachama, waandishi wa habari na wananchi wapenda haki kwamba kesi ya ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Joseph Joelson Mpina dhidi ya tume ya uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali.
Wanatuambiaje?
Hii ni kesi namba 21692 ya mwaka 2025 katika Mahakama Kuu Dodoma, imepangwa kuendelea siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2025.
Ndio, mzigo unakwenda kusikilizwa leo.
Bwana, hii kesi ni ya kikatiba ambayo ilifunguliwa kwa hati ya dharura tarehe 27 kama unakumbuka, na kupangwa kusikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu. Wamewataja majina hapo. Kesi hiyo ilifunguliwa na bodi ya wadhamini wa ACT Wazalendo na mgombea urais wa ACT Wazalendo ndugu Luhaga Joelson Mpina.
Ndio.
Miongoni mwa mambo mengine, inapinga maamuzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kumwengua ndugu Mpina katika kinyang'anyiro cha urais, ikisisitiza kwamba maamuzi hayo ya tume ni batili kwa kuwa yamefanyika kinyume cha katiba na sheria. Kwa hiyo inaendelea leo.
Mzigo unakwenda kusikilizwa leo na leo kitafahamika
Bana. Na inasikilizwa kwa njia ya mtandao.
kwa njia yani
Itaendelea kusikilizwa leo kwa njia ya mtandao.
kwa watu wanaweza
Na chama kinawakaribisha wanachama na wadau wote kuhudhuria kesi hii muhimu kwa mustakabali kwa mujibu wao wa demokrasia ya nchi.
Kwa kumbe unaweza
Sisi tusubiri. Kuna namna ya kujiunga nao ukaifuatilia kwa ukaribu kabisa.
unakuwa unafuatilia pale nini bwana vipi anarejea rejea yani pale basi bwana nini pale mwisho wa siku kinafahamika.
Mambo yakoje?
Kwa hiyo bwana leo ndio leo, asemaye kesho.
Ni leo. Kwa baada ya leo tutajua Mpina.
Sasa hiyo inaweza kawa baada ya leo tusijue pia.
Lazima ujue sababu sitaamua yumo au hayupo.
Labda inaweza ikasogezwa kidogo.
Sasa itakuwa sababu ile mahakama ilitoa, hii ni ya dharura. Haina mambo ya kusogeza mbeleni. Tufanye chap chap, huyu agombea ama asigombee, tumwambie hapa hapa yani. Kimchelewesha huyu, afu akija kushinda tutamuongezea muda wa kupiga kampeni sasa.
Sasa wakati wenyewe leo wanakwenda kusikiliza kesi kuhusiana na Mpina,
Ndio.
kufahamu mbivu na mbichi. Nimeona Chama cha Mapinduzi bana kinamkaribisha Mpina arejee nyumbani.
Daktari Emmanuel Nchimbi jana alikuwa kule kwake.
Yeah.
Alikuwa kule kwake. Nimeona kwenye Nipashe wameandika Nchimbi amuomba Mpina ampigie kura.
Nchimbi?
Yaani Nchimbi anaitaka kura mpaka ya Mpina.
Nchimbi hatakubakisha kura.
Unaweza ukatumia neno Nchimbi anataka kukomba hadi ya Mpina.
Hadi ya Mpina. Hataki kuikosa.
Anataka kuikosa. Na amesema kwamba atampokea akirejea CCM.
Sasa hapo na anasema hivi, mwambieni Mpina arudi CCM.
Mwambieni arudi CCM.
Anasema bwana, mwambieni. Mwambieni. Asipompigia
Atakuwa amekosa adabu ya Kisukuma kabisa.
Utani mjomba.
Hamna, si muda kutafuta wanachama. Chama ni wanachama mjomba.
Sasa kama ulikuwa unamhitaji kwa nini ulinani?
Chama ni wanachama. Hujamuona Flatei Massay?
Fatima Seme rudi.
Ameenda na kurudi.
Lakini ule kule waliandamana hawamtaki.
Ile kusikia ile kauli ya naenda chap narudi.
Inawezekana kama ni mmoja ya mtu ambaye amekaa muda mfupi sana ACT.
Naenda chap hapo ACT nitarudi kesho.
Yule jamaa unahesabu masaa au
Flatei Massay bana ameenda ACT ndani ya muda mchache akarudi CCM.
na kurudi.
Yaani kama ameonja kandimu fulani kaka chungwa akasema narudi huku.
Maisha haya.
Kule ACT nasikia waliandamana hamtaki.
ACT waliandamana bwana, sio viongozi wale wa kule baadaye
Unajua shida yake ni kwamba alikatwa. Alipokatwa akaenda, hajakata siku akachukua fomu tena ya ubunge kule kule, akamwambia wewe.
akaenda mtaa pili. Sasa mjomba unataka akifika kule akaushe.
Akamwambia wewe umefuata ubunge tena huku.
Waliandamana.
Tushajiandaa zetu huku bana.
Unakumbuka vizuri waliandamana kule kwa sababu bwana sisi inakuwaje mtu na yeye ndio ilikuwa ile ile akina Mpina.
Sasa hatumtaki huyu.
Yani inafanania.
Ya kukatwa na kuondoka. Mpina akaona, nani Flatei Massay akaona
Umkato ile tap. Nimeona ni Nchimbi mwenyewe ndio alimpokea.
jana ni Wasira.
Jana Wasira. Oh yes, Wasira.
Wasira. Sina nampokea.
Alimpokea pale akawa anaongea naye bwana karudi. Sasa mjomba pale unakuwa na sura gani pale?
Ni siasa hamna sura mjomba. Kama waliweza kuruka sarakasi bungeni, kuna mambo mengine atakushinda duniani hapa.
Mjomba bwana. Kwa hiyo pale aliruka sarakasi arejea.
Kama umewahi kuruka bungeni, hamna mengine anakushinda mjomba. Aliyeruka sarakasi aruka tena ndani ya vyama.
Arejea.
Wahariri walikuwa wapi? Hawajaweka vichwa vya habari hivi na wapa.
Huko hawajaandika. Asi ndio wino mzito, mchuma ametoka huko.
Aliyeruka sarakasi aruka tena kwenye vyama.
Aruke tena kwenye vyama. Maana pale ameruka kidogo afu akarudi.
Kidogo. Kwa hiyo yeye ni kuruka ni jambo la kawaida. Popote anaweza karuka tu.
Lakini mimi kama namuelewa kwa sababu kule kama amekukataa mjomba unaendelea kufanya nini sasa?
Yes, alihamia ACT kwa sababu ya anataka kuendeleza siasa.
Ndio.
Tulia kuwa mwanachama.
Sasa ubaya kule si walikuwa wengi wale.
Wakikutaka baadaye kugombea watakwambia bwana umekuja tumependa tena ugombee na huku. Sasa karuka chap kachukua na fomu pap.
Ngoja kwanza. Ngoja. Wale wa mia CCM mbona wamechukua? Waone.
Sasa yeye ni tofauti huku kwa ACT huku.
Ndio maana nakwambia yeye kaenda kule kajaribu zali na yeye.
Huku inawezekana kusoma upepo vizuri.
Sasa upepo gani mjomba usome?
Kwamba huku wananitaka.
Issue sio kutakwa huku tutakwa. Issue takwa lako wewe ni lipi?
Issue ni ubunge wake.
Yani wewe unatakwa gani?
Alikuwa anaupambania ubunge wake.
Kwa mfano kuna watu wametoka huko sijui vyama vingine, wapo CCM, wamechukua nini? Mzigo unaendelea, unaendelea uendelee?
Ai, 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 jamani.
Si wanagombea sasa hivi?
Siasa wanagombea, sina Bulaya wale. Wanagombea.
Shida iko wapi mjomba?
Kicheko tiba bure na kutozuia maiti.
Kabla kwenda kwenye tiba bure kwanza. Kauli ya Nchimbi mjomba.
Kuhusu Mpina. Chama kinahitaji wanachama mjomba.
Imenifikirisha.
Mpina ni mwanachama.
Imenifikirisha muda kumbe muda ushaondoka.
Chama kinahitaji wanachama.
Imenifikirisha kidogo nini? Kama mtaji.
Mkata. Wanamtaka kama mwanachama sasa hivi. Mbona ubunge hataki. Maana wanasema wanataka kura yake, sisi anataka kura yake pale. Muhimu kwanza aje apige kura, awachague.
Basi ndio tuondoke.
Sasa bwana, kwingineko, nikiingia Ikulu nchi itanyoka, amesema Salum Mwalimu. Kutokea chama cha Chauma, mgombea urais huyo. Anasema yeye akiingia Ikulu bana, nchi itanyooka.
Ikulu. Nchi
Atakuwa kiongozi wa watu, sio vigogo. Anasema sio kiongozi wa vigogo.
Salum Mwalimu kupitia chama cha Chauma.
Salum Mwalimu huyo, chama cha Chauma.
Nimemwona pia mwingine mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia Makini, Bwana Kibonde Costa, yeye anasema wale wote waliogombea urais atawaajiri.
Jamaa anamwaga ajira, mwaga ajira niko mheshimiwa rais huyu bwana. Si ndio huyu huyu?
Ndio huyo.
Kageukia tena wagombea wenzake.
Wagombea wote wale.
Anataka hadi kura zao sasa hivi.
Wasiara ni wanaleta masiara.
Anataka hadi kura za kina Mwajuma.
Aish.
Ya.
Wote wale.
Huyu anatumia njia vizuri. Anaahidi watu ajira, watu wanawaahidi ajira ni watu walio karibu yake.
Haya ni
Wapinzani wake. Mheshimiwa Rais ni uhakika. Daktari Samia ashaahidiwa ajira na Bwana Kibonde.
alishamhakikishia.
Sasa tena kumbe wagombea na wenyewe wataula. Doyo anaula serikali ya Makini.
Bwana Doyo. Kwa
Bwana Doyo, kwa hiyo Bwana Doyo ni uhakika. Hata akishindwa serikali makini ipo inampa ajira.
hata Ngombale nani? Ngombale Mwiru.
Mwiru. Naye pia uhakika bana.
Ataula naye. Na nilimwona naye anasema bwana eti na yeye anasema akichaguliwa mawaziri hawatalala. Yani kulala, yani mawaziri hakuna kulala. Itakuwa kazi usiku na mchana.
Mawaziri wapo tayari kweli?
Sasa hapo sasa hilo sasa inabidi tumuulize sasa.
Unajua ni swala la win-win eh? Mawaziri pia wapo wanaokubali kutokulala. Unajua mna mtu ambaye hapendi mawaziri wasilale.
Ni kweli.
Kila mtu anataka aone mawaziri wake wanachakarika.
Sasa kulala ni usiku mjomba. Sasa
Achana hiyo kulala ni dhana tu ya maana yake anamaanisha kuchapa kazi sana.
amesema mchana na usiku.
Mchana usiku. Yaani mawaziri wasilale kabisa.
Kumbe bwana Masai aliwasikiliza wazee bwana.
Masai alisema pale. Mwana Uhuru pia ameandika Flat Masai atimkia ACT, aliyetimkia ACT arejea CCM na kumuomba kura Dr.
Wanasemaje?
Samia, kumuombea kura Dr. Samia. Pale amesema, ukimsikiza anasema wazee. Alienda kuwauliza wazee sasa tufanyeje? Lakini ile kuna nini hajasema kabisa.
Wakati kuondoka.
Yaani hajazungumzia kama kuna sehemu alizomewa huko alikoenda.
Hawezi kusema.
Yeye anasema tu nimerudi.
Si wazee sasa?
Yaliyomkuta asemi.
Hawezi kusema.
Kwamba nilikoenda waliandamana wanitaki, hawezi kusema.
Hawezi kusema. Watu wameona mjomba. Wewe lazima hata wanaogombea wanasema bwana wazee walinishauri niende kugombea. Usikii bwana wazee wamenifuata. Sema wazee wanasingiziwaga.
Wazee wanasingiziwa sana.
Bwana nimetafakari.
Wazee wamenifuata.
Wazee wamenifuata wananiomba niende.
Utakuta wewe ndio uliwafuata.
Wazee kina nani bana?
Na wazee wenyewe kina nani? Kaa zako sehemu tu unapata kawa, kila mtu anamuita mzee, wengine ni masela tu.
Bwana mjomba tuendelee bwana.
Haya bwana, kwingineko vipaumbele vya chama Makini vyawekwa peupe, umeshaizungumza hiyo. Miongoni mwa hiyo ni kutoa ajira kwa wagombea wengine wote 16. Chama cha Makini kikishinda. Lakini pia kampeni nyingine zinaendelea. Nimeona pia kule Zanzibar ZEC inakaribisha pingamizi kwa wagombea. Unajua kule wameshachukua fomu.
Wamechukua fomu majuzi yale.
Sasa kama una pingamizi lolote, wahi mapema pale uweze kutoa.
Kwa ugombea urais
Kule Zanzibar kule ndo kuna yule bwana aliahidi 6 kwa 6.
Bwana 6 kwa 6 marufuku. Lakini pia watu watakuwa wanapigwa mshahara.
ADC yatoa msimamo viongozi machawa wabaguzi. Jamani, kurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo unaweza kuisoma vizuri, wameandika. Wanasema chama ngoja nikusomee kidogo hapa. Wanasema chama cha Alliance for Democratic Change ADC kimesema ni mwiko kwa kiongozi katika serikali ya chama hicho kuwa mbaguzi, mwenye fitna na kujipendekeza, yani uchawa.
Nilikuwa natafuta moja story niliona pale Kenya, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa amefukuzwa chuo akaenda kudukua mifumo hii ya michezo ya kubeti hii. Kanyakua milioni kadhaa hivi. Sasa yamekuwa gumzo sana, lakini muda wangu naona sio rafiki.
Kaondoka nazo. Takutana naye tu.
Lakini Chadema umesikia taarifa zao eh?
Bana, nimeona Chadema sasa hivi wanafanya mikutano yao online.
Chadema tutakuja kuwazungumza basi baadaye.
Baadaye tutazungumza vizuri sana huko.
Umemsikia Wenje? Wenje umemsikia alichozungumza lakini.
Wenje.